Wanafunzi na ndugu zangu mlioko hapa, kutokana na changamoto ya wahamiaji haramu iliyopo hapa nchini, natarajia pia mafunzo mtakayopata yataongeza chachu katika udhibiti wa uingiaji na utokaji wa watu nchini, hususan maeneo ya mipakani, kwani imebainika kuwa wahamiaji hao wamekuwa wakiingia nchini kupitia vipenyo au njia zisizo rasmi wakielekea Afrika Kusini na mataifa mengine ya Ulaya. Aidha, Wizara ya Mambo ya Ndani inatambua jitihada mbalimbali zinazofanywa na Idara ya Uhamiaji katika kupambana na wahamiaji haramu. Hivyo itaendelea kutoa ushirikiano kwa idara. Mnafanya kazi nzuri, mnawakamata, lakini wako wenzetu wengine ambao sio waaminifu. Ukiona msafara wa wahamiaji haramu umefanikiwa kutoka pointi A mpaka point B, ujue kuna agent. Kutoka point B mpaka point C, ujue kuna agent. Wale watu wanaokuja ni wageni, wanawezaje kupita point A to point B? Halafu unawakuta ama wameingilia, mpaka wetu ni mrefu kidogo, na eneo kubwa wanalopitia sasa hivi wanapitia baharini. Kama wataingia kutoka Mkinga, tukiwakamata Morogoro, tukiwahoji wakasema ruti yetu ilikuwa ni Mkinga, tulipotoka Mkinga tukaja Tanga mjini, tulipotoka Tanga mjini tukakamata barabara ya uchochoro, maana wanaweza kapita Handeni, wakatokea Dakawa. Watu wa idara yetu walioko Mkinga, walioko Tanga, kwamba wamepita pitaje hawa? Kwa sababu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama lazima vishirikiane vyote. Tutawauliza na polisi, ilikuwaje nyinyi msiwaone? Maana nyinyi beria zote zenu, hawa hawajatembea kwa miguu, wamepita kwenye gari, na gari walipandia wapi? Wakituambia tukapata ile ruti ilivyokuwa, na kama walipita kwenye gari, hawa watu wote uzuri wako kwenye wizara yangu wote nitafagia. Sisi tumeelewana hapa, hapapendezi sana. Wote nitafanya nini? Nitafagia. Wamepitaje? Maana wakiingilia hapa wakamata, ama polisi wamekamatwa au afisa wahamiaji. Wahamiaji ni wachache maafisa, lakini polisi ni wengi. Wamepitaje? Kwa hiyo RPC upo? Umenielewa?
Umeelewa vizuri sana.
Umenielewa Kiswahili changu hapa?
Vizuri sana.
Yaani anapitaje hapa mhamiaji haramu kwenye gari akakamatiwe Morogoro? Sisi tutataka kujua tu, tukiwahoji, hebu tuambieni mlipita wapi? Wakituambia ruti waliopita, tutashughulika na hiyo ruti, na tutashughulika na uhamiaji, tutashughulika na jeshi la polisi. Sawa sawa. Kwa hiyo sitarajii kama mambo haya yanaweza kujitokeza, yataendelea kujitokeza kwa sababu wale hawakomi kuja, lakini tutaendelea kuwashika mapema. Sasa kama ni adui unamkamatia kishafika Morogoro, sasa kishatupiga kishatumaliza. Kwa hiyo tuwe makini kuangalia, kwa sababu kama anaweza akapita mpaka Dar es Salaam, mhamiaji haramu kamkuta kwenye vichaka vya Tegeta au Mbezi, maana yake tumeshapigwa kama ni adui. Kwa hiyo nadhani tuwe makini na kila mmoja kwa eneo lake, lakini tujue namna ya kushughulika na hili jambo. Tutashughulika nalo kwa sababu hawapiti bila kuwa na wakala wanaojua, na wengine wanaweza akawa sio askari, lakini pia haiwezekani askari wenye kazi ya kila siku mkawa hamjui kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo pamoja na kutambua mafanikio makubwa na jitihada mnayofanya, lakini nimeona niongezee hilo ili tuwekane sawa. Sisi tulioko nje ya chombo na wengine tumeingia tunawasimamia sasa. Ukimwona askari wa uhamiaji kwa muonekano wa nje na pia kwa muonekano wa ndani, huwa tunawachukulia kama ni watu ni diplomat. Na kwa kweli, kwa maana ya mtu anayefanya shughuli ya uhamiaji lazima uwe diplomat kuliko kuwa mjeshi sana.
Kwa maana sisi ni diplomat.
Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba natarajia kwamba mboreshe pia namna ya utendaji wenu wa kazi. Nyinyi ni chombo cha kijeshi, lakini chombo cha kijeshi kinachodili na watu waungwana, wastaarabu, lakini wako wengine humu si wastaarabu. Kwa hiyo msije mkaupeleka wanajeshi wenu hata kwa mtu anayehitaji diplomasia. Wako wahalifu wanaohitaji kupelekewa wanajeshi. Na mimi siku moja ningetamani nikapewa kipindi nikawafundisha, na mimi najua jua ya mambo kidogo, niwafundishe mahala fulani pa kurekebisha mambo. Kwa sababu msiwe too militant, msiwe too much soldiers, kwa sababu sometimes unamuuliza mtu mwenye passport, umuulize mtu aliyetoka kijiji gani, wewe umetoka kijiji cha fulani, au unamuuliza mtu amepanda ndege, ana hela yake. Sasa unafika hapo, where is your passport? Hili kitu inaweza kaa na madola mengi, nimekuja kuleta hapa wewe kanisa. Sasa kuna mtu anafika hapa anafikiri yuko kambini kwenye mafunzo. That's not the way tunapaswa kufanya kazi, lakini pale tunapokuwa kwenye operation, kamanda mkuu ataamrisha sasa hiyo ni operation. Sasa inageuka pale wanajeshi, unarudi. Sawa sawa ndugu zangu.